Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Captain Nyota, of course ni cheki Captain Nyota TV. Bwana, post ya Echo 254 imezua maswali mengi sana na kuashiria kwamba mshikaji huenda tayari akawa amezawadiwa gari na Khushi Motors. Bwana, before nikusomee kile ambacho mshikaji amekiposti kupitia ukurasa wake wa Facebook, nataka nikukumbushe kwamba mshikaji amekuwa tu akionekana sana na Khushi Motors kupewa magari kwenda kwenye shughuli zake, ni shows, lakini pia kwenye matamasha mbalimbali. Juzi kati hapa tayari kumetokea harusi ya Bekaruga na mshikaji alikuwa amepewa magari ya kibabe sana. Tulikuwa na Porsche lakini pia na Prado. Mshikaji akawa amekwenda zake kule harusini kwa Bekaruga Msambweni, na mshikaji alikuwa anaonekana ile gari ikawa ni moja kati ya gumzo kubwa sana. Bwana Echo 254 ameonekana magari ya gari, lakini wengi wakawa wanaponda kusema kwamba mshikaji sasa hivi anavimba sana, anajipiga kifua mtandaoni kwamba anaenda tu na magari ya kukodi, magari ya kupewa kwa ajili ya kutangaza, lakini mwenyewe hana gari binafsi. Lakini alichokiandika mshikaji inaashiria kwamba tayari huenda kama mshikaji ameshapata gari, na ameandika hivi: "Thank you Khushi Motors Limited. Bana, heshima kwenu siku zote, mmetimiza ndoto yangu, soon tuna surprise watu pale." Emoji ya fire. Lakini pia akasema kwamba Mungu wetu sote. Mashabiki wengi pale wamekwenda kusema kwamba tayari huenda ikawa tayari ameshazawadiwa gari na tayari yuko about bana kuitangaza kwa public kwamba bana amepewa gari na fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni step moja kubwa sana mshikaji amepiga kwenye maisha, kuona kwamba tayari mshikaji amepewa gari, amepata gari kutokana na influence ya kwake. As you know kwamba mshikaji ana numbers. Hii ndio maana halisi kwamba numbers don't lie. Kwa hiyo kutokana na numbers za kwake, so TikTok, sio Facebook, sio Instagram, lakini pia sio YouTube pale mshikaji huenda kama amechangia pakubwa sana mpaka Khushi Motors kuweza kumwamini kwamba bwana Echo huenda akawa balozi ama pengine yes apewe gari, vitu kama hivyo. Lakini kwenye ubalozi hapa fununu zipo nyingi sana, huenda kawa tayari mshikaji ameshapata deal la kuwa balozi wa Khushi Motors hapa Mombasa, lakini hajatangazwa rasmi. Unajua kila kitu kina taratibu zake, alafu msanii Echo sio msanii ambaye anajisimamia mwenyewe, ni msanii ambaye yupo chini ya lebo na amesainiwa na Kubwa Studios. Kwa hiyo yes, tutegemee kwamba muda wote pengine huenda wakatangaza kwamba Echo 254 ndo balozi wa Khushi Motors hapa ukanda wa Pwani. Yes, so jambo geni, sio jambo jipya na sio la ajabu sana, kwa sababu Echo ana deserve na mshikaji ana numbers na anapiga mwingi sana, na ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya poa sana kutoka ukanda wa Pwani hapa Kenya, Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia nzima. Mshikaji sasa hivi ni kwamba anatanua sana kimataifa. Yes, comment yako ni gani kuhusiana na kile ambacho tayari mshikaji ameposti kupitia kurasa yake ya Facebook? Dondosha comment ya kwako hapo chini ya comment section. Mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV. Bana, tupatane baadaye kwenye story nyingine. Subscribe, unyama ni mwingi sana, usio?
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.